Mtoto na raia wa ufalme wa mbinguni anapaswa kutimiza wajibu huu hapa duniani kwa niaba ya serikali ya mbinguni ya baba yake. Wewe kama mtoto na raia wa ufalme wa mbinguni, kuna wajibu ambao unatakiwa kuutimiza, kuna wajibu ambao unatakiwa kuufanya, ambao baba yako wa mbinguni anategemea na anatarajia kwa kipindi cha wewe kuwepo duniani utimize huu wajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari 26, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Mungu akasema, na tumfanye mtu au na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo aliyetuumba ni Mungu, na Mungu ametuumba kwa mfano wake na kwa sura yake. Haleluya. Zaburi 115 mstari wa 15 na 16. Na mbarikiwe ninyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi au dunia amewapa wanadamu. Kwa hiyo mbingu ni mbingu za Bwana, lakini dunia au nchi Mungu amewapa wanadamu. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyetupa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, na baada ya kutupa hii miili ili tuweze kukaa duniani, yeye Mungu akatupa hii dunia. Na Mungu hajatupa dunia kwa ajili ya kuishi tunavyotaka. Mungu hajatupa dunia tufanye chochote tunachojisikia kufanya. Ametupa dunia kwa ajili ya mapenzi yake. Ametupa dunia ili tuweze kuishi vile ambavyo yeye anataka tuweze kuishi. Tuko pamoja? Na mara nyingi watu wengi tunashindwa kupata msaada kutoka kwa baba yetu kwa sababu ya kuishi kwetu. Kuna aina ya mifumo tunayoishi hapa duniani iko kinyume kabisa na lengo na kusudi la Mungu wetu kutuleta hapa duniani. Kwa hiyo hakikisha ya kwamba kila jambo unalofanya liko kwenye mapenzi ya baba yako wa mbinguni. Njia zako, mienendo yako inamtukuza baba yako wa wapi? Wa mbinguni, aliyekuleta hapa duniani. Mungu ametumia wazazi wetu kutufikisha hapa duniani, lakini aliyetuleta hapa duniani ni Mungu, ila kwa kutumia wazazi wetu ili kufika wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya kwanza mstari wa 13, alafu nikuonyeshe hayo mambo unayopaswa kuyatimiza au ni wajibu wako hapa duniani. Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 13. Waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Waliozaliwa na Mungu. Kwa hiyo kila mtoto wa ufalme wa mbinguni amezaliwa na ameletwa duniani kwa lengo maalum. Yule aliyekuzaa, yule aliyekuumba, yule aliyekufanya, ambaye ni Mungu muumba wa mbingu na nchi, ana sababu za kukuleta duniani. Lakini liko tatizo kubwa la wanadamu wengi walioko duniani, hawajui kwa nini baba yao au Mungu amewaleta duniani. Na ndio maana wengi wanafanya vitu ambavyo hawapaswi kuvifanya. Lakini tungejua kwa nini Mungu ametuleta duniani, tungejua kwa nini Mungu ametupa hii miili na kukaa hapa duniani, kuna vitu tusingeweza kufanya, kwa sababu mbele za baba yetu havimpendezi wala havina utukufu kwake. Sasa ina mambo tu matano, yako mengi. Ukisoma Biblia ina mambo mengi sana ambayo unatakiwa kuyafanya. Mimi naomba tu nikuonyeshe mambo matano ambayo ni wajibu wako kama raia na mtoto wa ufalme wa mbinguni.